Makanoni wangu mko hapa. Yule kanoni alipoingia hakuwa na maneno mengi, aliniambia nimpe nauli ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nilimwambia kwa kuwa sijakuita kiofisi siwezi kukupa nauli. Na akasema utanipa. Basi akaanza shughuli pale tu na akanisema maneno magumu sana. Alafu akafunga mlango akatoka. Niliumizwa sana. Kwa hiyo nilichukua funguo ya ofisi nikafunga mlango, nikaenda ofisini kwa Baba Askofu Madinda, nikamwambia baba, wito wangu mimi haukuwa kazi ya kuwa katibu. Wito wangu mimi ulikuwa ni uchungaji, naomba nikurudishie funguo umtafute mtu mwingine. Nikarudi nyumbani kwa kiburi lakini kwa hasira. Yule mzee mnyenyekevu sana, jioni alinifuata nyumbani. Halafu akasema nami kwa maneno machache sana. Kwanza akasema pole, halafu akaniambia kwamba kiongozi lazima awe na ngozi nene. Kwa hiyo akasema wewe umepigwa mshale kidogo tu, umepiga kelele, una ngozi nyembamba. Tumekuweka pale ukuze ngozi yako ili uweze kuwa kiongozi baadaye. Alafu akaniambia tuombe, akanipa ufunguo akasema rudi ofisini, kazi bado. Nimeanza na maneno hayo, sio nikutishe wewe Jackson, hapana. Lengo langu sio kutisha, bali kukuambia ukweli kuhusu kazi unayoiendea. Uwe umesoma, uwe una uzoefu mwingi, bado nakwambia kazi iliyo mbele yako ni kubwa. Ni kubwa kwa sababu inahusu wokovu wa roho za wanadamu. Kuitamani kazi hiyo njema ni utayari wa wewe mwenyewe kukutana na mambo magumu zaidi, lakini ili tu uzifikishe roho za Mungu, za watoto wa Mungu mbinguni. Watumishi waliokutangulia katika historia ya kanisa, katika Biblia, Musa aliogopa kupokea kazi aliyopewa na Mungu. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 akasema, mimi ni nani hata niipokee kazi hii? Na Mungu aliendelea kumwambia, nataka uifanye wewe. Katika sura ya 4 akasema hawataniamini. Maana Musa alikuwa ni muuaji kule Misri,